Serikali mkoani Mara imesema itachukua hatua kali kwa mtu au taasisi yoyote ambayo itabainika kukwamisha utekelezaji wa miradi ya maendeleo ukiwemo ujenzi wa soko la kimkakati linalojengwa eneo la Sirari wilayani Tarime. Tujiunge na mwandishi wetu George Marato kwa taarifa zaidi.
Mkuu wa Mkoa wa Mara Kanali Evans Mtambi ametoa kauli hiyo Februari 24 mwaka 2025 baada ya kukagua ujenzi wa soko hilo kubwa la kimkakati linalojengwa na serikali ya awamu ya sita katika eneo hilo la mpaka wa Tanzania na Kenya. Kauli ya mkuu huyo wa mkoa imekuja baada ya kupata maelezo kuwa ukosefu wa umeme na maji katika eneo hilo ni miongoni mwa sababu zinazochangia kutokamilika kwa wakati kwa mradi huo.
Wafanyabiashara ili waweze kufanya kazi hapa, lazima huduma hizo ziwepo. Maji, lazima iwepo huduma ya umeme. Anza sasa, anza sasa, mkae muone namna gani mnaleta maji hapa. Na mimi ningependa siku linazinduliwa hili soko pawe na maji, pawe na umeme, sio zianze siasa tena. Alafu uende kule useme kikao cha madiwani sijui akijafanya. Diwani yuko wapi? Nyie sio muende kule, na mwenyekiti yuko wapi wa halmashauri? Na wewe sio muende kule, mkurugenzi anataka kuleta maji hapa, anataka kuleta umeme, mnaanza kusema kwamba hii hatujafanyia bajeti. Huu ni mradi wa kimkakati wa kuwaletea nyie maendeleo.
Hata hivyo, mkuu huyo wa mkoa wa Mara amemwagiza mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Tarime kuondoa vikwazo hivyo haraka na kwamba wasiruhusu siasa kuingizwa katika utekelezaji wa mradi huo.
Na mtu yeyote ambaye atajitokeza hapo katikati anazuia maono hayo ya Mheshimiwa Rais kutimia, huyo kwa kweli hatutamwacha. Mimi ni waahidi tu, huyo tutakwenda naye sambamba, awe ni mkandarasi, awe ni wewe halmashauri, au ni waheshimiwa hawa ambao watageuka kuwa wapinga maendeleo. Sisi hatutaelewana. Sisi tunachotaka maono ya Mheshimiwa Rais yatimie, wananchi wawe na maisha safi.
Naye mkandarasi wa mradi huo Bwana Lameck Airo amesema kukosekana kwa umeme na maji katika eneo hilo ni moja ya sababu kubwa za kuchelewa kwa mradi huo ambao unalenga kuwapatia wakulima na wafanyabiashara soko la uhakika la mazao yao.
Maeneo haya hayana maji, kwa hiyo lazima tutumie water bowser kuleta. Sio changamoto sana maji, lakini shida kubwa ni umeme. Unavyoona nyuma huku imeshakamilika, nitaka tu tuwezeke. Kwa hiyo hata kwenye BOQ hatukuwa nayo, umeme hatukuwa nayo. Ndio maana tumemwelezea mkuu kama anaweza kutusaidia hata ndani ya wiki moja, basi wiki nyingine utakuta paa imeshafanya nini? Imeshainuka. Kila kitu tumeshanunua mabati, chuma, kila kitu. Siko store tu pale Utegi.
Kwa upande wake, mhandisi mshauri wa mradi huo Bwana Samuel Rutaja amesema mradi huo wa soko la kimkakati ujenzi wake umeanza mwezi Novemba mwaka 2024 na kwamba kukamilika kwa mradi huo utagharimu zaidi ya shilingi bilioni 1.4 huku ujenzi wake hivi sasa ukiwa umefikia asilimia 60.
Lengo la mradi ni kuwakomboa wakulima na wafanyabiashara wa mazao kuwa na eneo rafiki la kuuza na kununua mazao sehemu salama kiulinzi na kiafya. Pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuinua mapato ya serikali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kipekee tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutoa hela za kukamilisha mradi huu wa ujenzi wa soko la kimkakati Sirari. Miundombinu iliyokusudiwa katika mradi huu: namba moja, aina ya majengo, kuna soko pamoja na choo. Idadi ya majengo ni moja na hatua za utekelezaji, ujenzi unaendelea.
GMTV Mara.